Marekani imewapeleka wahalifu watano ambao imewakataa nchini Eswatini. Eswatini inasema hakuna wasiwasi wowote kwani wamefungiwa katika mahabusu zao. Hatua hii ya Marekani kuwarejesha katika mataifa mengine ya Afrika raia ambao imewakataa ina maana gani kwa bara la Afrika? Na je, inaweza kuwa na matokeo gani? Awali kwa njia ya simu kutoka nchini Marekani nimeungana na Boru Abdi, mwandishi wa habari na mchambuzi, na nchini Afrika Kusini nimeungana na Nixon Katembo, mchambuzi wa siasa za kusini mwa Afrika na kimataifa. Na kwanza hapa Boru anaanza kutoa mtazamo wake juu ya hatua hiyo.
Jambo ambalo tunafai kulizingatia zaidi ni kwamba sheria ya wakimbizi hairuhusu nchi ya Marekani kuchukua hatua hiyo, kwa kuwa sheria inakataa, sheria ya wakimbizi ya mwaka 1969 inakataa watu kulazimishwa au kushinikizwa kurudi makwao, na katika hali hii watu hawa hawarudishwi makwao. Raia hawa ni raia wa mataifa na bara ambalo sio la Kiafrika. Kwa baadhi ya viongozi ambao wanakubali shinikizo hili, wengi wao ni kwa sababu ya kujaribu kujipendekeza kwa serikali ya Marekani. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu, hali hii haitaletea nchi hiyo natija, haitaletea wale ambao wanalazimishwa au kusafirishwa katika mataifa hayo. Kando na hayo, haitaletea natija nchi ya Marekani kwa kuwa itazidi kuishusha hadhi yake kama mojawapo ya mataifa ambayo yanazingatia sheria ya watu ambao wamekimbia makwao, yani wakimbizi.
Wao raia waliokataliwa Marekani na kupelekwa katika taifa la Eswatini, unatathmini vipi taifa ambalo linawapokea raia hao waliokataliwa, lakini pia kama wanaweza kuwa tishio ndani ya taifa hilo?
Eswatini ni taifa ndogo ambalo lina takriban watu milioni 2 na halina historia ndefu sana ya kuwapokea wakimbizi. Kumbuke kwamba iliwapokea baadhi ya wanaharakati wa ukombozi wa Afrika Kusini kukimbilia huko, lakini mwenendo ambao watu hao wanataka kuletwa Eswatini ni swala ambalo kidogo linaleta matatizo, kama alivyozungumzia mchangiaji mwenzangu kutoka Marekani kwamba hii inakiuka sheria za kimataifa za haki ya wakimbizi na pia mkataba wa kuwalinda watu ambao wanatoka maeneo ya vita ulioanzishwa mwaka 1051 baada ya vita vya pili vya dunia. Kwa hivyo kidogo watu hawa kuja Eswatini haitaleta tija kwa taifa hili la Eswatini, na kumbuka tayari Eswatini wamewakataa, na tayari kwa mfano hapa Afrika Kusini niliko kuna dukuduku kwamba watu hawa hawataweza kukaa Eswatini, ila wanaweza kujipenyeza kama katika taifa la Afrika Kusini, na pamoja na historia yao kuwa wahalifu, wengine ni wanasemekana kuwa walihukumiwa kifungo baada ya kushiriki katika masuala ya ubakaji na wizi. Hiyo kidogo inaleta mashaka makubwa kwa nini Marekani imefanya hivyo. Lakini nikumbusha kwamba ukiangalia siasa ya Marekani kwa sasa chini ya Donald Trump ni siasa tatanishi ambayo haizingatie utangamano ulioko katika ushirikiano wa kimataifa na taasisi za kimataifa ambazo ziliundwa baada ya vita vya pili vya dunia, ambako Marekani ilikuwa kiongozi wa mataifa hayo, ilisifika kuwa ya watu wenye huru, na hata Marekani kukawa na ile swala la kusema kwamba kuna ndoto ya Marekani, yaani watu kwenda kuhamia huko Marekani kwa kufuatilia zile ndoto za Kimarekani na kuweza kuboresha maisha yao.
Trump yupo mbioni kuwapeleka wahamiaji hawa katika mataifa mengine, ili hali Marekani ndiko walikokuwa wanashikiliwa. Kulikoni?
Kimsingi ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump anaangalia au anaangazia mataifa ya bara la Afrika kama baadhi ya maeneo ambayo atawatupia vitu ambavyo yeye mwenyewe hapendi. Bara la Afrika au baadhi ya mataifa haya si watu ambao wanafai kulishwa makombo.
No.
Ukikumbuka kwamba serikali ya Marekani ilikuwa katika mstari wa mbele kutoa nafasi za ajira kupitia kwa ule mkataba kati ya mataifa ya Kiafrika na taifa la Marekani kupitia njia ya kuwarahisishia kufanya biashara na bara la Afrika ambalo linajulikana kama AGOA, ambayo inawapa nafasi rahisi ya mataifa haya kufanya biashara na Marekani.
No.
Pili, taifa la Marekani ilikuwa katika mstari wa mbele katika kutoa misaada kwa baadhi ya mataifa ya Kiafrika.
Hayo yote ametoa, lakini mambo ambayo yeye anayoyalenga ni kuwaleta watu hao, mmoja wao ambao ni wakimbizi, na kwa upande ule mwingine ni watu ambao ni wahalifu zaidi, ambao hawafai nchi ya Marekani, lakini inafaa bara la Kiafrika. Pale ambapo juzi marais kadhaa wa kutoka bara la Afrika walipoalikwa na Bwana Trump, aliwatendea vitu ambavyo vilionekana kwamba kuwakejeli na kuwakebehi.
Naam.
Rais wa Afrika Kusini alipowasili katika nchi hiyo hakupewa hadhi kama rais, alitendewa visivyo.
Naam.
Lakini sasa wakati yeye anataka kuwapeleka watu ambao hawawataki katika taifa hilo kwa kuwa hawafai na hawatoshi bara la Afrika, ndipo takataka au vitu ambavyo havihitajiki. Natoa msamaha kwa kuwa watu hao sio takataka, lakini sio watu ambao taifa la Marekani linahisi kwamba halihitaji, lakini bara la Afrika wanahitaji.
Naam.
Hili linatoa taswira kwamba Rais Trump haheshimu, haipi hadhi bara la Afrika na watu wanaoishi katika mataifa ya bara la Afrika.
Tumeona sasa masuala ya mataifa ya Afrika kuwa na utegemezi kwa mataifa ambayo kwa miaka mingi yamekuwa yakitajwa kama mataifa yenye nguvu, inaweza ikawa ni mwanya wa kuleta ugandamizaji mwingine. Wafanye nini sasa?
Swala la uongozi barani Afrika ni swala muhimu ambalo ni lazima viongozi wetu wa bara walizingatie kwa ajili ya kujenga msingi na taasisi za taifa ambazo ni za kujitegemea kuliko kutegemea mataifa ya magharibi. Nikumbusha kwamba nchi za magharibi zinatuhitaji bara la Afrika kuliko sisi tunaowahitaji wao wenyewe. Kumbuka rasilimali ambazo zinahusiana na maendeleo ya dunia ikiwemo maendeleo ya teknolojia ya kisasa, rasilimali nyingi zinatoka barani Afrika. Kwa hivyo tukiwa na viongozi ambao wana maono muhimu ya kuweza kujenga mataifa yetu ya bara la Afrika na kusimama kidete dhidi ya bwana wakubwa hawa wa kutoka nchi za magharibi, basi mataifa yetu yataweza kujikwamua. Lakini hii inahitaji uongozi wa kusimama kwa kauli moja na kwa pamoja, asipasiwe na msaliti ambaye kwa mara nyingine tena tumekuwa tukiona hii ikitokea katika baadhi ya mataifa, taifa hili likijiendekeza kwa Marekani au mataifa mengine ya bara ya Ulaya na kusaliti mataifa mengine ya. Kwa hivyo kinachohitajika ni umoja wa uongozi katika bara la Afrika na kuhakikisha kwamba bara hili linaondokana na kuwa tegemezi kwa mataifa haya ya Marekani na mengineyo bara la Ulaya.
Katembo, ndio kusema sasa Marekani inatumia vitisho kulazimisha matakwa yake katika bara la Afrika kwamba lazima wakubali, ikiwemo hili la kupokea wahamiaji.
Ni dhahiri kwamba Marekani imeanza kutumia vitisho, si kwa mara ya kwanza kwa Marekani kutumia vitisho, lakini chini ya utawala wa Donald Trump inaonekana wazi kabisa kwamba Marekani sasa imeanza kutumia vile vitisho kwa kuweza kutekeleza matakwa yake na maslahi yake panapohitajika.
Naam, ni wachambuzi Nixon Katembo pamoja na Boru Abdi wakizungumza nami katika Gumzo. Hakuna marefu yakakosa kuwa na ncha. Tunatia nanga katika matangazo ya Amka na BBC. Jioni ni matangazo ya Dira ya Dunia. Msimamizi David Nkya, michezoni akasimama Victor Kenani, muhtasari wa habari Jamhuri mwa Vyombo. Mhariri amekuwa Halima Nyanza. Kwa niaba ya fundi mitambo Samba Tenzi, naitwa Leonard Mubali.